Mziki wa msanii Harmonize unazidi kuvuka mipaka ya taifa la Tanzania na kwa sasa uko nchini Marekani. Hii ni baada ya siku ya leo Harmonize kuweza kuposti kiklipu ambacho kinaonyesha ngoma yake fulani ambayo ilihiti sana ikipigwa katika mchezo mkubwa sana wa kikapu huko Marekani. Ngoma hiyo ni ngoma ya Attitude ambayo Harmonize aliweza kumshirikisha msanii Awilo Longomba. Harmonize alionekana hapo akiwa mmoja kati ya mtazamaji wa mpira huu wa kikapu huku ngoma ya Attitude ikiwa inasikika. Unaambiwa karibia watu wote ambao walikuwepo hapo walikuwa ni watu wa Uingereza, wa Marekani na watu kutoka katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ilikuwa ni final wa mpira wa kikapu. Lakini ngoma ya msanii Harmonize iliweza kusikika, ambalo jambo lilikuwa kubwa sana ambalo Harmonize hakuweza kutegemea kwa ngoma yake kupigwa hapo. Mara nyingi Harmonize ngoma zake zimekuwa zikipigwa sehemu mbalimbali, klabu, na leo katika moja ya mpira wa kikapu ambao unazidi kufanya poa sana katika taifa la Marekani. Baada ya Harmonize kuweza kupigwa ngoma yake katika mpira huo, kuna vitu mbalimbali ambavyo ameweza kujipatia msanii huyo. Jambo la kwanza, Harmonize amekuwa akitafutwa sana katika mtandao wa Google, huku jina lake likizidi kuingia midomoni na masikioni wa wasanii wakubwa sana huko Marekani. Na hichi ndicho ambacho Harmonize ameandika baada ya ngoma yake ya Attitude kupigwa katika moja ya mchezo mkubwa huko Marekani. Harmonize aliandika hivi: bila ya kiki mziki wetu unazidi kuwa mkubwa, kwani tulianza kama mchicha lakini sasa hivi tumekuwa kama mbuyu. Wengi hawakuweza kuamini kama ngoma ambayo iliweza kupigwa hapo ni ngoma yangu. Amini usiamini, hiyo ngoma ni ngoma ya Attitude ambayo nilitumia nguvu nyingi kuweza kuiandaa. Leo imekuwa ngoma kubwa sana duniani na ngoma ambayo ilifungua mechi ya NBA, na watu ambao waliweza kuhudhuria hapo waliweza kufurahi sana baada ya kusikia ngoma ya Attitude, huku wengine wakiwa hawajui kama aliyetunga au kuandika hiyo ngoma ndiye mimi ambaye nilikaa hapo kitako. Nashukuru mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisapoti kila kukicha na kunifanya kuwa mkubwa kila kukicha. Na huu ndio mwanzo tu wa safari yangu ya kimuziki. Na waahidi muziki wetu utazidi kuwa mkubwa kila siku zikienda. Na leo nimewekea klipu hii ili muamini kwamba mimi ni msanii mkubwa sana na jina langu limezidi kusikika katika mataifa makubwa makubwa duniani. Mimi ni Tembo. Baada ya Harmonize kusema maneno hayo, kukawa na maoni tofauti ya mashabiki, huku wengine wakimpa pongezi kwa sababu ya jambo ambalo amelifanya lilikuwa jambo kubwa sana ambalo kila mtu hakuweza kuamini kile ambacho kilichoweza kutokezea. Yaani ngoma ya Harmonize imekuwa ngoma ikifungua mchezo wa NBA ambayo moja kati ya timu kubwa sana ya mpira wa kikapu huko Marekani. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji na shabiki wa msanii Harmonize, una maoni gani au una kitu gani cha kumwambia msanii huyo kwa kile ambacho kimetokea huko Marekani? Nachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.